Leo tumefurahi sana kupokea ugeni mkubwa kutoka mkoa wa Tanga. Ugeni huu ni wa baraza la wafanyakazi ambao wanatoka mkoa wa Tanga, na tunafahamu hifadhi ya taifa ya Mkomazi ipo katika maeneo katika mikoa miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa mkoa wa Tanga wageni hawa wameonyesha au tuseme wamesapoti moja kwa moja juhudi za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii katika nchi yetu Tanzania, na wao wamehamasika, wamekuja kututembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Hapa ni eneo la Zange. Eneo hili lipo katika wilaya ya Same, lakini kwa upande wa Tanga tunao malango ambayo mgeni anaweza kupita moja kwa moja kuweza kufika katika hifadhi hii. Ipo eneo la Kamakote ambalo lipo karibu na wilaya ya Lushoto, lakini pia eneo la Umba ambalo lipo karibu na wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo haya ni malango ambayo mgeni kutoka Tanga ataweza kupata fursa ya kuingia moja kwa moja na kuweza kufurahia mandhari ya hifadhi au kufanya shughuli yoyote ya utalii katika hifadhi ya taifa Mkomazi. Hifadhi hii ni ya kipekee. Kwanza ina wanyama adimu aina mbalimbali ambao wako wengi. Cha kwanza tuna hifadhi wanyama aina ya faru weusi. Wanyama hawa ni adimu. Kwa Tanzania, katika hifadhi ya taifa Tanzania wanapatikana hifadhi ya taifa Serengeti na hifadhi ya taifa Mkomazi. Lakini katika hifadhi ya taifa Mkomazi tunakuhakikishia 100% ya kumuona faru mweusi, lakini sio tu kumuona, kumuona kwa ukaribu. Na hii pia imehamasisha watalii wengi kutembelea hifadhi taifa ya Mkomazi. Kwa hiyo leo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga wamekuja kututembelea. Hii inaonyesha jinsi gani walivyohamasika, lakini pia kusupport moja kwa moja shughuli za uhifadhi wa wanyama hawa au eneo hili maalum ambao lipo hapa katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha watu wengine pia waendelee kuhamasika kama ambavyo tumeona ofisi hili, watumishi wa ofisi walivyohamasika kutembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Sisi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga tulishapanga muda mrefu kwa ajili ya kutangaza hifadhi za taifa ambazo zinauzunguka mkoa wetu, kwamba hili lilikuwemo. Kuja kwetu hapa tulikubaliana kwenye kikao chetu cha mwaka jana cha baraza la wafanyakazi kwamba pamoja na kwamba sisi watumishi muda mwingi tunautumia kukaa ofisini, angalau basi tutenge hata mara moja kwa mwaka tuweze kuja kupumzika kwenye hifadhi zetu, pamoja na kwamba tunahamasisha wageni kuja kutembelea, lakini na sisi wenyewe tunahitaji kuzifahamu hizi hifadhi na tuendelee kuwahamasisha wanafamilia wetu na wao waweze kuja kutembelea hizi hifadhi. Leo tumeanza hapa Mkomazi, lakini bado tunajiandaa kwenda tena Saadani siku nyingine. Lakini hawa waliokuja hapa ni watumishi 60. Ofisi yetu ina watumishi 221. Tunategemea tena kuleta kundi lingine. Kwa hiyo yani kwamba mpaka kufika huko kwenye mwezi wa pili tuna mpango kwamba watumishi wote wa ofisi ya mkuu wa mkoa wameshakuja huko. Lakini tutaendelea hivyo hivyo, tukishamaliza tutahamia na Saadani. Kwa hiyo lengo la kuja huku kwanza na sisi tuje tujionee vivutio vilivyoko kwenye hifadhi ambayo inapatikana ndani ya mkoa wetu na nchi yetu. Lakini pia hapa kuna wanyama adimu, kuna wale faru weusi ambao walikuwa wako hatarini kutoweka. Sasa leo hii watumishi wangu na mimi mwenyewe tutapata bahati ya kuwaona.